Jamani, moyo umeshika kutuka machumba, na safisho la moyo ni dhikirillah. Moyo umeshika kutuka machumba, na safisho la moyo ni dhikirillah. La
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah,
wala ilaha Muhammadu Rasulullah Abdul Qadir. Mwanadamu usisahau kufa, umauti unakukumbuka.
Sallallahu alayhi.
Siku ya kiyama utakuja kujuta, masikini swala umeacha. La
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, Qadir
wala ilaha Muhammadu Rasulullah Abdul Qadir. Wala ilaha illa Allah, wala ilaha illa Allah. Ha. Sallu ala nabi. Tabarakta ya man ya'lamu sirra aibuhu wa man ya'fu an 'abdin tarada fadhanbuhu wa man yasur al-'asi wa in sa'a aibuhu wa ma kana min rabbi fa innaka rabbuhu wa ma kana min maulan fa innaka maulahu. Thumma salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi tubla sarair fama lahu min quwwati wala nasir, amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Allah, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye haki ya kushukuriwa. Vile vile namtakia rehema za ziada mwenye kinywa tohara Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndo rehema ya viumbe. Pia vile vile nakushukuru ndugu zangu wana kijiji cha Kingale kushirikiana na wenye shughuli hii kina Sheikh Juma Kamea, mzee wetu kutoka kule Kidoka, mkubwa wetu Sheikh Shabani, shekhe wetu wa kata ya Kingale, shekhe wa kata ya Soya na mashekhe wote, kunipa nafasi ya kuweza kusimama kwa dakika chache. Mimi nakushukuru sana. Sallu ala nabi. Jamani, mimi kwa jina labda kwa hivi vijiji vya huko hakuna asiyenijua, labda tu kwa yule kwa bahati mbaya hanijui. Mimi kwa jina naitwa Idrisa Mohamed Ramadhani, majina ya Kiislamu yote, lakini Idrisa Musa Ndinyi. Sallu ala nabi, el maarufu Jere Jere, nafahamika sana kwa hilo jina. Ware wanyau ni wakerakaya, nafahamika hivyo ndani ya nchi na nje. Sallu ala nabi. Jere Jere, ware wanyau ni wakerakaya, impye ne kera nyumba. Sallu ala nabi. Jere Jere ni soso kwa maana. Sallu ala nabi. Ndugu zangu, kwa hii Kingale ni mara nyingi nimefika. Najua hata zamani Sheikh Nkwanya, zamani wazee wetu kaaneka binti kiololo kadudi mara ya kwanza, kwa sababu walikuwa na tabia, sio lazima bibi harusi na bwana harusi waongee wapatane, wala wazee walikuwa wanazingatia vigezo na masharti, nyumba ipi yenye kufanana na tabia nzuri na tabia za Kiislamu na tabia za kidini. Wakiongea wazazi, basi habari imeisha. Asikuko neno valusikire vaumwere siku verifika yololo binti siku ya kwanza makengera moisina kura nyumbi akasi e mwana wa vamware vantu vujire vyosaka mokorie moto, usije ukaelewa ni moto uturwire ano chemekera bacha tu wala toweka huko. Solo ala nabi, ni moto mwingine tu. Lakini akiolewa bahati mbaya lu asito afyoke kikala akaime vujire lola loka vile sasa ya mokorie moto we akengera moisina kura nyumbi akasi e mwana wane vamware vantu ahweru nokona wasampero e mwana wane maana loka vile ne sambalela makreka kuire bibi vya loka vya botik wewe upate mwana so upatire weshimio si weshimio loka vere binti ko lolo loka vere ne sambala. Kwa hiyo hii ni sambala sino kwanza na nitingala la. Sala ala nabi. Wapenzi watukufu wa Allah, mashaka wangu shaka wakata nyewe mnanijua. Cha la ilaha illallah. E bwana, ngoja nikuombee dua ambayo ipo kwenye Qur'an, lakini nitaomba kwa lugha ya asili. Aya no tandalo. Utambalo nengungu ukuseje mukyo wasakati ulume isambera kongo na musulu ulwate mumberosa to no mundu Muvere wako wire kiriwi. Dauro kwa taisabine rege ukereve merongwa. Sallu ala nabi. Hii aya ipo kwenye Qurani. Utandale ube muzima. Ni utambalo ni ngungu. Unaona kusira wallahu min waraihim muhit. Jina la Allah likutawala likuzunguke usidhurike. Ukuseje mkio zakati ndio nimekuambia warafa'ana laka dhikraka, Mungu akunyanyue. Jina lako liwe juu. Sasa upengana na walangi jole. Tolea Mtume. Ndugu zangu, mimi wallahi Sheikh Juma, mama kazaa chema. Mama yetu tulomkalia amezaa watoto wema. Lau si watoto wema hawangekusanya watu au wakazika na wakarudi siku 40. La. Ni wangapi wanatumwa na wazazi wao akasita hadi hiyo siku ya kule azingebala. Wala ni swale sio mchezo. Huyu mama kazaa chema, kazaa vitu vizuri, kuanzia mzee wetu wa Kidoka, akina Sheikh Juma, hata kuna mtendaji wetu tunakaa naye kule Mondo kule. Mimi ni dalai lakini Mondo nyumbani. Tangu aingie sijawahi kusikia neno la pembeni la kusema ubaya. Ndugu wetu sallallahu ala nabi. Mungu awajalie tu. Ndugu zangu, tupo kwenye msiba. Msiba ambao Mulanja akasema muria monangu ile kana njala. Ni msiba. Muria monangu ile kana njala. Ningeje jaji lo nerire mangu dalawe ngaga honyo kwa tomo aka de abu da ema onda kena rere kaburi buto kweje. De mu ya chaka mse hena hi monangu. Muria monangu ile kana njala. Hata tukwe joli ari ndo na njala viari. Sawa na muntu ari nangu ndo sikuta. Muria monangu ile kana njala. Msalia Mtume. Mwire isimu nani asamanyire moteke. Ni makazi atafumire kaulalo. Ate ulalo isuko ne kaulalo ese. Amuwo kwira ngbe da ijo ningba. Mwire isimu nani asamanyire moteke. Amuwo kwira ngbe. Sallallahu alaihi nabi. Hao ni Warangi. Aya zao zote zipo kwenye Qur'ani. Hata ukifuatilia maana aya dua kwa Warangi ni 4 tu, hakuna ya 5. Hii dua ya kushukuru, dua ya mgonjwa. Sawa? Aka ejuba turi alale ibana mbona. Wala moda wako. Wewe usiringi no basoka tu au usiri mwana basoka. Paka anampwekesha Mwenyezi Mungu. Usiringi no basoka tu wala usiri mwana basoka tu wewe Mulungu. No kwa maana la muyalid wala muyulad. Hukuzaa wala hukuzaliwa. Sallallahu ala nabi. Dua ya maadui. Anachota mchanga kama alivyochota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaombea wale makafiri, Mwenyezi Mungu akawapelekea usingizi mpaka leo mtoto saa 4 ndio kendo kwa Muhammad alogi. Ipo kwenye Yasin. Anachota mchanga, anachuchumaa, anafumba macho. Adendo chwerna kuno achinji. Tu. Kanga sola mbo sola. Mere ikungu nyuma ikungu. Na vere ikuteri sina miso. Na vere jakaja ukantinyi sikuonekana. Muhanga urivina na mushini musari. Na vere mparinjeru itumba. Seanarwa. Kichoni iko chisijiyona. Baka foita salu jenge na kunu jenge na kunu. Bekia kemba ambayo ipo kwenye Sura al-Baqara. Hidayayo, hidayayo na haka kawimbo hidayayo ndo hudalil muttaqina. Qur'ani ni uongofu kwa wacha Mungu. Ndo hidayayo mlanjaza ya. Sallallahu ala nabi. Salia Mtume. Mrangi yuko vizuri wewe. Sheikh Okata, wallahi siku moja nilihojiwa. Wewe Sheikh Idris unajidai unajua dua. Niambie kutayamam. Barakallahu fima ataita fima anfaqta. Mwenyezi Mungu akulipe tu kijana wangu. Lakini wewe pia tena yakatoa vinani. Mimi 65 nimezaliwa. Pia akatoa vinani mimi. Ashina mkulu tu kwao. Sallallahu ala nabi. Tumsalie Mtume. Nilihojiwa. Ai konuyo losa Qur'ani te balagi se baraka kentu. Niambie kutayamam. Ukikosa maji utayamam kutumia mchanga. Lilikuwepo kwa rangi na lipo, nikamwambia hilo lipo. Turefa singa sasa wa isaidri au.
Rumo la kuisere mama soswetika kora ko sosweta no ko tema munoja nitu omieja isina. Nani alimwambia Murangi kwamba mchanga unaondoa najisi? Anyamuya mulangi saluje ya najisi. Kora ko sosweta no ko tema munitu omino isi. Sasa uniambia Murangi kaacha nini bwana? Kila kitu bwana. Angalia ndugu zangu, wallahi zote kanene mbula no imware ka Qur'ani yosi. Dua ya mvua. Dua ya mvua. Juba, hoyo, kiringoringo, ringulinasi, imbula ne ala mola veto ola na maru. Hebu chukua hata neno moja tu, juba we Mulungu, hoyo. Anga na kilangino no hoyo. Ndio inaleta mvua, ardhi inakuwa hai. Ndio inahuisha ardhi, hoyo. Ameshindwa kusema ya hayu, akasema hoyo. Hayu na hoyo no reho mi. Sallu ala nabi. Mwenyezi Mungu akulipeni Bwana. Ndugu zangu, sasa mimi nimepewa dakika 15. Hizi 15 shehe wangu, unajua wewe umewahi kuangalia mpira? Arlo berta saya pass. Lakini siku hizi wanaita assist, assist. Si ndio? Ndio hilo hilo. Alafu nimeongea, nimegusa mpira kidogo, alafu nije huko, alafu nitasai. Mashehe kila kijiji nikifika wao natoa taarifa. Nawapa taarifa maimamu, nawapa habari, nawatahadharisha. Kijana yoyote Mtanzania kama sio Simba ni Yanga, ni kweli sio kweli? Sasa msimu huu wa ligi msiwakaribisha waswalisha, wametoka kwenye kibanda kinatangaza mpira, walikuwa wanaangalia. Wengine swala imeadhiniwa, swala imekimiwa huku, ama kavumilanga mpira kijana kinomu sasa wala atakuharibia swala. Hebu tolee mfano, amefika kwenye magoti ndio amewaleta hapa, ndio anasikia penalty, penalty, penalty. Kinu karaha subutu yako. Subu. Na yule mwenye kusema anajua Juma Ngamea. Yule mwenye kusema penalty, wallahi salo sa mara kamudu hii penalty inaenda mahala fulani, sio kweli. Hata mara tano mara sita. Sasa huyo imamu wenu ndo akili imehamia kule. Mpaka ajue hii penalty inaenda wapi, ndio atawaambia sami Allahu liman hamida. Ya kosiru au ya juu. Sallallahu ala nabi. Tumsalie Mtume. Ni kweli si kweli? Shengwanya, nyinyi ndio mashehe na wapitishie ujumbe huo. Sije mkaribiwe swali. Subirini siku hizo za mpira waambie waswalishe kwanza, sauti zao ni hatari. Msalie Mtume. Hizi aya za Warangi tutasema sana. Yarume mpole. Amumure nyango na fere. Muri senge senge na balume. Myoyenda bana kinga isolo mbeta. Sache mtola ntona na lovero mama twera no kere wao. Amumo babiso sorori. Aya ya kukataza uzinifu. Yarume henahi. Mumule ne jamiri janga. Simwe kona bani vitantu tuku. Ya no atole. Aya ya kukataza uzinifu. Tala vitantua. Mwanamke ambaye hana mume nike taantua sawa na kila tofauti arekelala ketantua na itiwa. Huku kwa wanaume kwatete igogomi, kwatete musuta, kwatete ihondorima na kwatete itololo. Kuna bantu balumi. Muda kuchambua ndo haupo. Sallallahu ala nabi. Tumsalia Mtume. Muda wa kuchambua ndo haupo. Wazee wetu walikuwa wanakataza uzinifu kwa njia hizo. Aka rumehenahi. Kuna aya nyingine ya ushirikina. Baraba shirikina basi wana najisi. Aka rome o walome ho tuline vadantere. Makumalo girina mutala vanda wacho. Na kirukate pinde bawankanu. Na mosana osanara. Mwanare matuere fere na kirukata kunywa dau karama wacho katanda. Hii ni ya kuongelea mshirikina. Rome henahi kulolo kuriya ada habari jabadaliju. Kulolo kuriya nako nekatota kamburi. Kasana baba na motomo kakeberra na fere matulanke maka kareko ne mwana sarno. Oh, ndugu zangu, wangu mimi ukiniambia nifasiri zile Qur'ani hapo utakuwa umeniacha huna. Nikunuke langino hasu. Tumsolie Mtume. Kunuke langino ndire kwa bora. Wazee kama wapo wakingale tukae tuongee.
Hata kama watanizidi nikidudu hivi, sio najifaharisha. Kumswalia Mtume, sio najifaharisha. Wenjure na mwaka ho, umweri ni mweri cheche cha fumera vo. Solo la nabi. Kidogo huku nimefuatilia fuatilia. Lakini ojio, nuhimirie vi. Japokuwa elimu yangu ni ndogo. Nyumwikaze jio. Nambo jeve jamalaware. Sijabonya na wewe. Nambo jeve jamalaware. Ento wongula kunuwe wewe no sio bwe. Na mamware wange ane umma kanori Idrisa ngosa tetera. Na ora jere jere, lakini ujumbe utaendelea kufika. Sala la nabi. Ujumbe utaendelea kufika. Mashekhe, masela kule wakati mchango ndo tutapita kwa masela. Wale masela wangu msiwaze bwana, kuku mweusi hafukuzi gizani. Na rough road haina zebra. Au sio? Baadaye tutapita hip hop hata mistari miwili mitatu inatosha ya masela. Sauti zitakuja kama za akina Nature, lakini maneno ni makali. Sallallahu ala nabi. Ndugu zangu, mashekhe wameongea. Shekhe wa kwanza Sheikh nani eti? Abubakar. Shekhe wa pili Sheikh Ngwani. Shekhe wa kata ndo alianza. Si ndio? Balangi base ya dania se songoro akere moto kubaba. Ya dania se songoro akere moto. Maka mwana akiri je kwata na chalumu. Sijitera mawizi. Angaisona ng'ombe dania. Osongole kere muyo na je. Seleku. Wakasema yo laje sifumana mutiri yangu ya. Ihorero ngeni nuchiko ilale de mwene vije onekana. Kakwere je yono ne vare njira jahal. Habari Yesu. Kimwere paka ifumena kuravi. Bayo vevera ya hamera mu viviri. Vevera umanyire au vevera ngende manyiro vevero. Au simo na wa ilamu woto lamu la makobyo kiba kiba kakubato. Wo vevera bare ke kiba kiba kakuba we. Yo vevera ya hamera mu viviria vevera ngende manyiro vevero. Na o kazan mawaidha nora mo elewa sio na mo sio elewa. Sallallahu alaihi nabi. Tumsalie Mtume. Acha tuseme hata na yofa buma baba. Takatulos hata na yofa ya buma. Achana na utarikuswala, ingia msikitini. Je hivi ndio ishi vijola akai. Amubalangi bakasema ya mongo soka. Wejoli wokendele ave hata ino nesurira mwaka voto. Lazima isoke. Ishi ko kalanga la motondo sange na chipsi hakuna soka viri. Tumsalie Mtume. Ndugu zangu, nimeambia kwa ajili ya jambo la Allah, kwa ajili ya jambo la Mwenyezi Mungu. Sheikh Wakata ana jambo lake, Sheikh wetu hapa. Na hakuna benki ya Waislamu zaidi ya sisi wenyewe, ndio benki sisi wenyewe. Na hata bosio mwasi hapo na watu aka emo na wani wihanda we mwene. Na sakano kwa hakasa ngasa. Saundo nambo bana bana bamburi. Mburi nkulu bana ng'ombe. Ka emo na wanajo kona mubiro wa kuro songo sijiri kitaru na sangasa tukumangaraka. Kwamba na sakano kwa herotemi. Wewe ndo ni kera muntu. Lakini onore musungu wisakuria wende na kore kavi turi kitaru no temi we oje lunkevi. Na sakano kwa hakasa ngasa sondo nambo dada bana bamburi. Mburi nkulu bana ng'ombe. Lakini ajo kona mubiro wa kuro songo sijiri kitaru na sangasa tu. Amani. Bwana kipofu tena amenitunza. Lakini huyu bwana ulemavu macho, huyu bwana hapa Kingali ni kweli alioa, lakini bahati mbaya vara vamulera muntu mkiwa mwendokasi. Wallahi vamulera muntu mkiwa mwendokasi. Hakukaa hata kukaa bwana Shenkwanya, ulisikia? Hakukaa bwana. Lakini ka amware ake ngali wokona ndolo ni musomi aise nyumba ili simu namba jane jendre kare kijiji. Ukase ai Idrisa tapatire huyu bwana aona star. Na huyu bwana akasoma jamani, huyu kasoma na anajua taratibu na sheria za kukaa na mke tofauti na sisi. Adozo turuburuku nyene joli. Jana nilisema nikamwambia kotera makayokirira sware kijiweni kurta vivajo bantu balu omakasi vienda na mkinombi. Wallahi wa billahi tallahi. Ta miore mana mukije iki akose pole mme wangu. Wejo konuri sambravua. Kano mbiri yako we. No mwisho wako. Kila siku na kuko viae. Sheju masema kweli. Jawore mawe mwenaye. Pole mme wangu na uko msa asante mke wangu. Safi. Tengeneza mambo yako vizuri. Basi huyu bwana anajua kila kitu. Bwana.
Na waga tunasema kata somanyire mapenzi lyebo kwikala na mukibye bo soma nakura nyaubi ile kana nkukulume wala njoma soma nakura nyaubi kabakwe nyaubi sa pa nyau jo lo kana makora weru sio kweli era kabakwe nyau yujile paka haraka hiyo ai mukina mulume nijitisha lai kabakure muse mukiwao wao ndiye muwao. Sasa wewe toka umeoa mtoto watu kuja muwao hivi jole. Takbir!